Tumepata matangazo na pia tumesikiliza track kutoka kwake Lina, lakini sasa hivi tunafanyaje?
Jamani,
Ngoja nizungumze na watu watakae. Ngoja nizungumze na nani? Matron eh? Na supervisor. Hivi matron imeshusha cheo eh? Kweli eh?
manager, kuna supervisor, kuna
Hebu sogea meneja msaidizi. Mambo. Uko fresh?
Safi, mambo. Niko poa.
Naona uko na watoto wako, make wewe ndio watoto wako.
Wanangu, washikaji wangu.
Yeah. Tatizo likitokea huyu hapa faster. Unalisolve.
Yeah.
Hivi wewe ni professional kabisa eh?
I know, ila ni kawaida.
Sio professional. Sasa kwani kusema professional kwa nini unajishusha tena kawaida ni?
Hapana, ni kawaida. Niseme professional afu nikashindwa ku manage vitu ambavyo natakiwa ya.
Kueleza. Kwa siku ukiachiwa pale mambo hayaendi.
Najua kila kitu.
Sasa si ndio maana nakwambia wewe si professional.
Inawezekana.
Kwa mambo yanaweza kuharibika hapo, ina maana ushajihami.
Hakuna kinachoharibika.
Fresh lakini.
Fresh kabisa.
Okay, miwani shilingi ngapi?
Hii 200,000.
Okay, makeup.
No makeup. Natural.
Nywele kuzirekebisha shilingi ngapi?
Kawaida tu jamani, si nimebana tu 5,000 tu.
5,000. T-shirt umeprint shilingi ngapi?
T-shirt hii ni kama 12,000.
Chini umevaa nini? Socks shilingi rangi gani?
Na pensi na raba.
Socks rangi gani?
Socks nyeupe.
Okay.
Yeah.
Unawakilisha usiku wa White Party, right?
Yeah.
White Party wewe ulishuhudia mara ngapi pale?
Mara nyingi lakini si Oxygen.
Sio tena, lakini hii itakuwa kwa mara ya kwanza.
Oxygen kwa mara ya kwanza, yeah.
Unajisikiaje itakuwa ina hii kitu tofauti kabisa kwa kama meneja msaidizi?
Kikweli niko happy sana kwa sababu yani kitu ambacho mimi nakiandaa pia. Najivunia kwa hilo.
Unajivunia.
Yeah.
Lakini mapokezi huwa yanakuwa tofauti na siku ya tukio.
Yeah. Ndio.
Na yatakuwaje mapokezi ya utofauti? Kwa mfano siku ya tukio huwa lazima mjipange kwa utofauti.
Ndio.
Kwa nini inakuwa hivi?
Kwa sababu ni tukio tofauti na matukio yote hapo nyuma.
Sogelea mic. Lakini kwa nini msiwapokee siku zote kama mtakavyojipanga tarehe 1 ambayo siku ya Valentine?
Yaani unajua siku kama ya Jumamosi, siku ya White Party, ni siku ambayo iko kipekee. Siku ambayo imeandaliwa kwa kipekee yani. Tofauti na siku nyingine.
Au sio? Okay, huduma yako huwa ina treat mtu kwa dakika ngapi? Papo amepata huduma.
Mimi huduma yangu endapo tu unaingia tu Oxygen, unapata huduma yangu.
Lakini siku hiyo pale nje patakuwa na mapokezi gani? Pale nje pale ambapo mimi mwenyewe ni mwenyeji kama mara 2, mara 4, mara 5 hivi ni mwenyeji kidogo.
Yaani kwa siku hiyo pale nje ukifika tu unakutana na babouncer, pia kuna mdada mzuri atakupokea, atakupa direction yoyote ya kuingia ndani.
Patakuwa na mazingira gani? Okay. Kama ukiwa mgeni.
Utapiga picha, yeah, utapiga picha.
Kutokuwa kuna hii nitamuuliza make nani program manager, mtu wa maprogram, kwa sababu nikikuuliza vingine unaweza usinijibu au anaweza akajibu.
Of course.
Nani red carpet treatment nini itakuwepo
of course, yani pale siku ile yani
kwa pale nje, kwa sababu watu wapate mapicha nje, ile red carpet kuwa pale nje itakuwepo?
kwanza kabisa siku hiyo pale unapoingia tu pale, cha kwanza kabisa unakutana na bonge la red carpet, au sio?
Takuwepo.
Alafu kuna red strips ambazo ni njia ambazo za watu watapita, njia maalum.
Watakuwa wanapita.
Alafu kutakuwa na sehemu, kuna bango kubwa very classic kabisa kwa ajili ya kupiga picha.
Sogelea mic.
Kwa ukifika pale as if kama mtu unavyoenda kupokea tuzo za UEFA Champions League, kumbe upo kwenye white party
Oh.
Hayo.
ya Oxygen.
Safi. Na wewe unategemea mialiko ambayo imealikwa ya kutokea ukanda upi na upi? Maana kwa mimi mitaa naweza nikasema mitaa ya Pugu Kinyamwezi, mitaa sija wapi. Kuna wapi na wapi ambao wewe ni mwenyeji ambao unaifahamu kule ambao unatarajia watu kuwaona pale?
Of course issue iko hivi. Oxygen kama Oxygen, sisi tunaishi na wadau wote ambao wanatoka ukanda wote wa Dar es Salaam, au sio? Ila eneo maalum ambalo Oxygen ilipo ni Pugu. Lakini Pugu ina vitongoji vyake vingi sana, yani kuna maeneo mengi sana, sio Pugu Kona, Dampo, sio maeneo mengi kuelekea Chanika wapi. So tuna expect wadau kibao kutoka maeneo yote ya Dar es Salaam kuja pale.
Hasa zaidi Chanika, Nyeburu, sijui wanaita kutoka kule Nyeburu Chanika mwisho, kutoka sijui wapi pale panaitwa nini, njia ile ya kuelekea kule panaitwaje?
Yes.
Kutoka Italiani, kutoka wapi?
Kama
Mbona nyinyi mnakaa huko hapa kwa Miki,
Kwa Mbiki.
Biki, yes.
kutoka kwa Miki kuja kuja hapa unakaribia karibia kwa Zoo, kutoka kwa
Kwa Zoo.
So
Zoo unakuja kuja hapa hadi walete kwenu hapa. Si mnanielewa? Yes.
yeah.
Lakini madam, ngoja nirudi kwa madam. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jenny.
Jenny.
Yeah.
Pale umezoea kuita kama nani?
Madam Jenny.
Madam Jenny.
Yeah.
Okay, nini ambacho ukipendi kwa hao watu uliokuja nao hapa?
Kwa kweli sidhani kama kuna kitu ambacho sikipendi kwa sababu wananisikiliza.
Vyote unavipenda.
Yeah.
Okay. Wanamsikiliza hata huyu?
Wanamsikiliza pia.
Au wanamchukulia poa?
Wanamsikiliza kama hii ni bosi wangu, why asimsikilize kama wanasikiza mimi.
Au sio? Hii hapa ni Kwetuflava ya Magic FM. Nizungumze nawe, msogezee mic. Mgeuzie mic. Yes, mambo. Siku ya kwanza uliogopa hapa.
Poa.
Hivi ulikuja?
Nilikuja.
Uliogopa kuongea?
Sana.
Unajisikia noma eh? Ukiongea wewe unapasuka kichwa.
Sipasuki.
Unakuwaje? Hofu. Saizi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia niko fresh naongea.
Hebu mshike hapa kimuhemuhe.
Mazoea.
Kipo? Kimdundo kipo.
Oh my God.
Amesha kitoa. Okay, unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Salma. Salma Salma nani?
Naitwa Salma Kasim.
Kaseu.
Kasim.
Kasem. Wewe mtu wa mkoa gani? Kasem.
Mimi Mdengereko.
Ni wapi hivi Mdengereko ndio mkoa gani?
Haya. Wa Rufiji.
Ah, Rufiji. Afu wewe kumbe wewe wa pwani tu eh? Hivi Rufiji wanakulaga ubwabwa sana
Sana tunapenda ubwabwa.
eh? Nyinyi ndio mnalima chumvi nyingi. Ukizidishiwa chakula cha chumvi ujue mtu katoka Rufiji.
Unajua labda wewe nguru au papa wewe.
Safi sana. Okay, we ni waiter ambaye unahudumia na huduma zako ambazo unadhani ni kikawaida naweza kusema wewe ni professional. Professional yako ikoje?
Na mimi pia niseme sio professional sana.
No, upo upo tu.
Yani
Umeshajitafuta, umejipata.
ya naweza tu.
Unaweza. Okay, hivi professional ikoje? Professional umekisomea, wewe hujasomea?
Sijasoma.
Hakuna declare kabisa hujasomea. Ila una uzoefu mzuri tu.
Na uzoefu.
Unapata maelekezo watu waliopitia huko, vitu kama hivyo.
Dunia.
Umejipangaje usiku tarehe 1? Lina anakuja, DJ Tasi anakuja. Bana, mimi na timu yangu ya watu kutoka town hapa. Mimi nikija eneo la tukio lazima watu wadondoke.
Mwaka wa kuchanganyikiwa.
Chanika wanangu wote kina Mijombo pale huwa wanadondoka kidoma noma. Kuna Mama Amoni, kuna wana kibao, wakina Tony, washikaji kibao, wakina sijui nani nani. Bwana, wanangu wote wanadondoka pale, wanakujaga na crew waje kutokea. Kiingilio chako ni bia tu mlangoni, unanunua pale bia, unazama ndani, maisha mengine yanaendelea. Tunakula kopo, tunapata bonge moja la show kutoka kwa Linah Sanga. Kwako Salma, ungependa kuwa karibu kumhudumia Lina au ungependa kumhudumia DJ Tass? Au Tass mtakosana?
Hapana, sasa sana. Nitahudumia wote.
Kati ya sisi ambao tunakuja pale, ungependa kumhudumia Lina au DJ Tass?
Naomba nimhudumie Lina.
Mimi unanikata sana. Huyu anaweza akajua mimi, anaweza akanipiga huyu. Bili ikawa kubwa. Au unako katabia?
Sina hiyo tabia.
7,000 afu unaweka 17,000.
Hapana, hiyo tabia sina.
Mpaka anaitwa matron.
Hapana, hiyo tabia sina.
Mimi si unanielewa vizuri.
Nakuelewa
Kwetuflava ya Magic FM na Channel 10 Plus. Mkorofi, karibu sana. Nyanyua mic. Mambo vipi lakini? Shida msogeze, unasema shida nini? Hapo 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 hapo, ishikilie tu hapo.
Hainyanyuki zaidi hapa hapa. Shida ni hiyo jina.
Jina nini? Ukorofi.
Mimi sio mkorofi bwana.
Mtata.
Mimi sio mtata.
Ni nini? Karibu sana mstaarabu.
Okay, jamani, sina mambo mengi ya kuongea sana, ila tunapenda kuwakaribisha wote tarehe 1 ndani ya White Party. Tutakuwa na DJ wetu Tasi pamoja na dada yetu Linah Sanga.
Jamani.
Kiingilio ni sawa na bure. Kwanza hatuna kiingilio. Bosi wetu kashasema.
Kasirika. Kalewa. Bosi kalewa.
Aiwa.
Mwaka wa kuchanganyikiwa.
Mwaka kuchanganyikiwa.
Au sio?
Namna hiyo. Ko
Lakini kabla hujaendelea, ngoja niweke sawa hii kitu. Tarehe 1 ukitaka kuweka booking hii, vipi mic tena hii?
yeah.
Au sisikiki vizuri? Ngoja, ngoja. Hapo sawa. Hapo sawa eh? Yes. Ukitaka kuweka booking tarehe 1, jaribu kupiga simu ambayo, hebu itaje namba ya kuweka booking kwenye mic hapa.
Ukitaka kuweka booking siku hiyo ili uweze kushiriki na familia ya wana Oxygen ni kwa namba 0717989023. Unaweza ukapata information zote.
Yes.
Yes, yeah.
Yaani unapiga simu kupitia 0 ndio
0717 98 90 23.
0717.
98 90 23.
Hapana, kuna ingine ulishai kuitaja hapa.
Of course, oh yeah. Sasa iko hivi, kuna namba ya ofisi afu kuna namba kwa ajili ya event.
Ile ambayo iko kwenye bango kabisa.
Ehe. Ile namba ambayo ipo kwenye bango
Namba kwenye bango ni 0623 70 70
23 70 70 70.
0623 70 70 70.
Yeah.
Yes.
70.
Yes.
Cha msingi pige simu 0623 70 70 70.
70 70 70.
Yalo.
Narudia tena 0623 70 70 70.
70 70.
Weka booking ya KVIP, maana pale kuna VIP treatment, AC, utakuwa ndani katika ile eneo umekaa, Lina pembeni, DJ Tass in this mama hapa hivyo tunakuwa tume take over eneo la Mzingo kama anavyomiliki Simba hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini cha msingi tarehe 1 tumesema eneo la Mzingo, kama Simba si anamiliki eneo la Mzingo.
Yeah.
Sasa ile eneo la Mzingo uliingilii,
Sasa tunawapendelea.
Napendelea sana.
au sio?
Sema eneo la Yanga.
Ndio niseme
I know, haipendezi hata hivyo.
Haimaanishi hivyo, ni Simba ya polini.
Ila haipendezi.
Simba akiwa polini,
Hapana, Simba akiwa polini.
Haipendezi.
Simba akiwa polini anamiliki eneo la Mzingo. Kumbe wewe mindset, wewe ukienda polini unaenda kuangalia wanyama gani?
yeye yuko porini.
Simba ndo wa kwanza.
Haipendezi jamani.
Nenda kuangalia majani.
Ah.
Simba ndo mnyama wa kwanza wanaoenda kumwangalia uwanja wa Taifa. Sio uwanja wa Taifa, Serengeti, Ngorongoro, Manyara.
Mbinguni.
Anyway, mimi nazungumzia lakini mnyama Simba ukiwa mkuta eneo lake au furukuti. Oh, karibu sana ili tuweze kuwa pamoja tarehe 1 ya mwezi wa pili 2025. DJ Tasi Lina Sanga tutakuwa pale, lakini nizungumze na madada hapa. Vipi?
Safi.
Style ya nywele inaitwaje?
Hii nimesokota dread afu sasa nimeunganisha.
Style inaitwaje?
Style inaitwaje?
Kazumunda
Hapana, kwa kweli sijui.
au Kazumunda?
Mimi nimebana tu.
Umebana tu, alafu uelewi inaitwaje.
Imali tu nimependeza basi.
Unamwambia nitengeneze hivi basi. Afu shughuli imeisha.
Imeisha.
Hakuna kinachoendelea.
Ndio.
Mama yangu. Anyway, umejipangaje? Umeitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Miriam Kimalo.
Mchaga.
Ya, mimi ni Mchaga. Hiyo siku nimejipanga vizuri sana. Yaani kiufupi tu tumejipanga vizuri sana. Kwa upande wangu pia nimejipanga vizuri sana kukupokea wewe, kumpokea dada yetu Lina Sanga.
Jamani. Jamani.
Utapata huduma, ni huduma nzuri ambayo siku nyingine yani unaweza ukarudi tena.
Yeah.
Nani wewe utanihudumia au utanikimbia?
Nitakuhudumia kwa kweli.
Kwa utakuwa mstari wa mbele.
Kwa kweli nitakuhudumia, usijali, karibu
Au sio? Huyo
Madam VIP.
sana.
meneja nikabidhi
Mimi utanikuta VIP, yani nitakuhudumia vizuri.
Huyo hapo.
mapaja ya kuku, mbuzi 6, ndimu nyingi, au sio?
Kama yote. Vitu kama vyote.
Ndimu nini wa kutosha, au sio?
Ndio. Yeah.
Oh my God.
Maji ya moto ya moto yenye uvuguvugu, vitu kama hivyo.
Kila kitu.
Anaitwa Kimaro, si ndio?
Ndio.
Hii hapa ni Kwetuflava. Ndio tuzungumze. Pisha hapo naye azungumze. Maki kaandamana sana kutofika tokea Kongo. Mambo vipi?
Mama poa.
Umetokea Goma nini? Unapojua Goma kuna vita. Hebu mic, hebu mwekee mic kidogo, ibinue kidogo hii.
Tumemwokoa. Sogea.
Una hofu? Huwezi kuongea huku unatafuna karanga. Karibu sana lakini.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Esther Adam.
Esther nani?
Esther Adam.
Esther Adam, karibu ndani ya Kwetuflava. Unaonekana nchi nzima inakutizama. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi bwana mwenyeji wa Morogoro Sumbawanga.
Morogoro, Sumbawanga. Basi hawa hapo ndugu zako wanakuangalia, hebu wasalimie kwanza. Unahisi nani yuko sasa hivi kwenye TV anaangalia?
Lugha kabisa.
Na si dada yangu nampenda sana.
Anaitwa
Anaitwa Askilida Majaliwa.
hivi, nikimpigia akiniambia wewe umachachari wako ataniambiaje? Atakuponda atakusifia?
Atanisifia najua.
Kweli? Wewe una umachachari?
Nao.
Hivi wewe ni mwanya?
Mwanya ndio.
Kweli? Ulizaliwa nao au uliutengeneza?
Nizaliwa nao kama mama.
Uliukuta lakini ulimind?
Nimekuwa
No, uliumind, yani miss mind.
ya umaindi na upenda. Wananisifia wengi na upenda sana.
Wanakusifia like acha bwana, kweli?
Wananisifia wengi nampenda ise. Kweli wanampenda wengi ise.
Hivi ukitema mate ile si unatemaje? Yanatoka au?
Anatoka yes.
Lakini yanapenya pale.
Yanapenya lazima.
Like yanakuwa kama yanakuharibia direction.
Hapa yani ndio kinachopenda ise.
Ila big up sana. Umesema unaitwa Esther.
Naitwa Esther.
Esther, tarehe 1 hii hapa imefika. Wewe kama wewe, huduma zako huwa zikoje na ushapo wako?
Bwana, mimi napenda sana kuhudumia. Mimi waiter wa Oxygen. Mimi Oxygen, mimi sio mwenyeji sana.
Una muda mchache lakini umeisoma.
Na muda mchache ila nimeisoma sana.
Unajua ufanyeje na wajibu wako unaojua.
Yes.
Hapo upinge hata matron anajua nani supervisor, right?
Yes, anajua supervisor, sio matron, supervisor.
Najua.
Yes.
Ni watu wangapi ulishawahi kuwapiga ukawazidishia bili?
Sijawahi.
Bado?
Bado sijawahi.
Keep change umechukua sana.
Sijawahi, sijachukua.
Keep change watoi?
Bado.
Basi huduma yako sio nzuri.
Nzuri.
Keep change.
Keep change bwana sio sana. Labda
Make keep change ikikupa mimi umenikoleza kama wimbo wa Lina.
Keep change bwana nimepata kwako aisee. Nimepata kwako.
Na wale wana kule pale pembeni ulikuwa unamhudumia huku unamchezea wimbo kwenye pipa yule hajakupa keep change.
Napenda sana. Of course, amenipa.
Alikupa.
Yes.
Anyway, wewe unawaambiaje, unajipanga vipi hiyo siku ya tarehe 1?
Bwana, siku ya tarehe 1 mwezi wa pili nimejipanga vyema sana kumpokea Madam Lina Sanga. I say, unajua mimi ndo siku ya kwanza kuingia Channel 10, yes.
Una enjoy, unajisikiaje kwanza?
Siku ya kwanza
No, unajua hizi ni studio za radio, lakini kuna kamera zimefungwa.
najua. Yes.
Oh my God.
Zimefungwa hapa ni Magic FM.
Yes.
Ila kamera zimefungwa zinapeleka picha moja kwa moja mpaka kwenye TV. Kwa hiyo mchanganya picha yuko upande mwingine anatuona tu.
Yes. Yes.
Anayekuja hapa anakuambia kaa hivi. Kwa hiyo hata kama ni taarifa habari ikisomwa isomwe hiyo hapa, inasomewa kule. Kwa hiyo kuna kamera zingine kule zina switch tu, anaendelea na mambo mengine.
Yes.
Kwa hiyo signal ni moja tu. Kwa hiyo leo jisikie vizuri kufika Magic FM na Channel 10, Channel 10 Plus.
Yes.
Kwa hiyo na Channel 10 na Channel 10 Plus. Kwa hiyo unajua umeenjoy sana.
Yes.
Huwa unaitizama ukiwa wapi?
Nimeenjoy sana.
Morogoro?
Nikiwa Morogoro, pia nikiwa Sumbawanga, nilikuwa nasikia
Au Sumbawanga.
na nikasema ipo siku.
Kuna Sumba afu kuna Wanga.
Najua.
Au sio? Ushaangalia sana hii show ya Kwetuflava kwa kweli?
Shaangalia sana ila sipokuwa nilikuwa nasema Mungu anisaidie nikutane hata na DJ.
Au sio? Uko unasema? Wewe? Sasa ushakutana na mimi hapo.
Nimekutana na wewe aisee, nimeenjoy sana kuingia Oxygen, nimekutana na DJ Tass. Pia vile kuna DJ kakike hivi nimekutana nao kwa pale, nimeenjoy sana.
Hapa.
Nimekutana nacho Oxygen pale, nimeenjoy sana.
Yule nani?
Nina.
Anaitwa Nina.
Nina umekutana naye.
Nimeenjoy of course.
Basi mimi ndio mimi naitwa DJ Tass, Talent Survivor, Sinister, nyota wa
Of course.
Oh yeah.
mchezo, pamoja sana bila vioja kama supu na magadi, au sio?
Yeah.
So mimi nadhani timu nzima imejipanga vizuri, ngoja turudie namba, weka booking kwa mkazi wa kule, lakini pia ukipata taka direction ya kwenda kuelekezwa, piga simu 0623 70 70 70
23 70 70 70.
Yes.
0623 70 70 70. Yani hivyo.
Yes.
So piga simu, ni namba ni rahisi sana uweze kupata maelekezo kwamba nini utafanya na utafika fikaje, unamfuata lini, unamfuata DJ Tass.
Of course. Yes.
Kama uko hata Kisarawe, Kisarawe kutoka pale kuja pale Pugu ni karibu sana.
Karibu sana.
Yes.
Hata kama uko Morogoro unaweza ukapanda treni ya Mama Samia ukafika pale ukachukua buku tu bodaboda ikakushusha pale au bajaji.
Yes. Yes.
Kulala sawa na bule.
Hivi si mnanielewa? Maana kuna treni.
Nakuelewa.
Tunakuelewa sana.
Alafu shughuli ikiisha unarudi pale unachukua bodaboda buku unaenda pale Pugu station kubwa pale, unapanda kwenye station unarudi zako Morogoro, unafika
Yes.
Umeona eh?
zako asubuhi, unapiga mbonji kidogo Jumapili unaenda kanisani kama ni wakuswali mchana wewe maisha mengine yanaendelea.
Yes. Yes.
Hivi si unanielewa?
Of course.
Meneja matukio, tumalizie, time inakwenda.
Of course, yes.
Tumalizie malizie hapo. Nadhani malize na wewe.
Yes.
Hem, niambie cha mwisho mwisho ambacho unahisi tumesahau.
Kikubwa zaidi tunasema karibuni sana wadau wetu wa Dar es Salaam, wapenda burudani. Yes, karibuni sana kwenye White Party ya Oxygen Lounge.
Jamani.
Na kama watu walikuwa wafahamu kwamba hii ni grand opening ya Oxygen official.
Oh, safi sana.
Yes. Kwa hii theme ya White Party ni kutengeneza theme nzuri ya party, lakini lengo kubwa sana ni uzinduzi wa baa ya Oxygen. Ndio inaenda kuzinduliwa rasmi kama tulivyosema, burudani inasimamiwa na Tass mwenyewe, ya Talent Survivor mwenyewe, Kanaga Baya mzee wa mikuno, alafu dada yetu Lina kama kawaida on the stage.
Jamani. Talent Survivor, Sinister, nyota wa mchezo.
Kwa balaa tu pale.
Mimi niwashukuru sana, time yetu haituruhusu kwa sababu time yetu inasema siweze kusema hapa studio. Mimi nadhani tutakutana Jumamosi pale, lakini kesho mimi tunakutana katika kipindi cha Kwetuflava upande wa radio. Tutakuwa hapa kupiga ngoma upande wa radio, lakini kesho kutwa Ijumaa tutakuwa radio pia, lakini Jumamosi tunakutana Oxygen Lounge, the place to be baby.
Yes.
That's what's up. Mimi naitwa DJ Tass, ni Talent Survivor, nilikuwa na muongoza picha, mchanganya picha naitwa Likes, upande wa kuchanganya picha upande wa TV. Hii hapa ni Magic FM. Tupate tangazo alafu to sign out.
That's what's up.
DJ Tass na Oxygen Lounge Pugu Kinyamwezi inakuletea White Party. Panaitwa Oxygen Lounge. Twende tupendeze, twende tuenjoy na ule usiku wa White Party. Ni siku moja ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa pili 2025. Tunadondoka pale Pugu Kinyamwezi tukiwa na mkali wa Bongo Flava, wengi wanamuita ndege mnana, mkali wao mwite Lina. Lina.
La la, ulitemba la ulitemba ulitemba penzi koleza baby koleza hawatuoni
Lina atasababisha akiwa na DJ Tass kwenye 1 na 2 na Oxygen DJs wakigonga, watu watapati, watu watapiga cheers, watakula choma choma, wataenjoy. Shangwe litakuwa kubwa pale pale Pugu Kinyamwezi, Oxygen Lounge, kuanzia saa 2 kamili za usiku. Tunakesha sasa mpaka asubuhi. Twende pale Pugu Kinyamwezi tukalebata, wite White Party. Kiingilio ni bia yako mlangoni, yani ni kama hakuna kiingilio. Imepewa nguvu na Kwetu Carnival, Magic FM, Channel 10 na Channel 10 Plus.
kama spiringi kizungushe round kama ringi.
DJ Tass na Oxygen Lounge Pugu Kinyamwezi inakuletea White Party. Panaitwa Oxygen Lounge. Twende tupendeze, twende tuenjoy na ule usiku wa White Party. Ni siku moja ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa